Unapokuwa dhaifu, hauna uwezo wa kupambana, na kwa upande wa pili kuna jamii au umma mwingine ambao ni dhidi ya umma ule wa Kiislamu, na pengine jamii ile ya wafuasi wa Ahlul Bait. Umma au jamii ile itakuwa na khiari mbili: imma ujitutumue, utoke, upambane, lakini tufahamu kwamba umma huo hauna nguvu, ni dhaifu, hauwezi kukabiliana na ule upande wa pili, na nguvu ni muhimu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Inapokuwa umma haujajiandaa, hauna nguvu, hauna uwezo wa kupambana, khiari ya kwanza utoke hivyo hivyo upambane na upande wa pili. Lakini hatari yake iko wazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaweka kanuni. Zile kanuni zinatembea kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwamba madhal hamjajiandaa, madhal hamjafata kanuni za vita na mapambano, ushindi ni mgumu sana. Na ndio maana Waislamu pamoja na kuwa wako katika haki, lakini iliwapitikia mara nyingine wakishindwa, kwa sababu kanuni za Mwenyezi Mungu katika mambo hayo ni zile zile. Haitoshi kuwa nyinyi ni Waislamu, mnatakiwa mjiandae vile vile. Sasa hii ni khiari ya kwanza, kwamba una maadui, mnavutana, mnapambana katika jambo, unaweza ukaingia katika vita, mapambano, lakini hatari yake ni hiyo. Khiari ya pili ni kuamua kuungana nao, kukaa nao, kuwa kama mmoja wao, lakini bila kusahau ajenda yako. Na hivi ndivyo ilivyosemwa, if you can't fight them, join them. Kama huwezi kupambana nao, ungana nao. Lakini unapoungana nao, wao si wana ajenda, lazima na wewe uwe na ajenda. Ikiwa maana ya kuungana nao ni wewe kutoweka, basi utaingia katika wale Mungu alosema wala tarkanu ila alladhina dhalamu, kwa sababu sasa wewe umekuwa ni mmoja katika wao. Kwa hivyo njia ya kutokea katika Uislamu iko wazi, kwamba wana nguvu, wana uwezo, wana ushawishi mkubwa katika jamii, wana ajenda zao katika jamii, huwezi kupambana nao ukiamua kuingia eti kwa sababu uko katika haki, eti kwa sababu yale unayoyabeba ni ya kweli, hutoshinda, kwa sababu kanuni za Mungu lazima zifuatwe.